And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer on Monday, my friends.
Habari za asubuhi, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi Jumatatu.
Yes, we are beginning the day together here in the presence of God.
Kwa tunaanza siku pamoja katika uwepo wa Mungu.
Prepare your water because at the end,
Andaa maji yako kwa sababu mwishoni
we are going to pray for you.
tutakwenda kukuombea.
I want to show you what the Word of God says.
Tunahitaji kuonesha kile ambacho neno la Mungu linasema,
Is what you already know.
ndicho ambacho tayari unakijua
In the book of Jeremiah 29, verse number 11,
kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, ambapo Mungu aliposema,
where God says, "For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, the thoughts of peace and not of evil,
maana nayajua mawazo niwaaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
to give you future and hope."
kuwapa ninyi tumaini.
Look at me, please.
Tazama hapa mbele.
Many times when we face situations,
Mara nyingi tunapokutana na hali au matatizo,
when we face problems, we forget that God has a plan about our life.
tunasahau kwamba Mungu ana mipango na maisha yetu.
We just give up.
Tunakata tu tamaa,
We just give in the situation.
tunajikabidhi, tunakata tamaa tu katika ile hali,
And from there, we just move on with life,
na kuanzia pale tunasonga tu mbele, tuna maisha
carrying those problems in our life.
tukibeba yale matatizo kwenye maisha yetu.
We can never forget that God has plans about our life.
Hatuwezi tukasahau kwamba Mungu ana mipango kuhusiana na maisha yetu,
As he says, to give us hope and future.
kama aliposema kutupatia tumaini na siku zetu za baadaye.
So you have problems right now.
Kwa una matatizo sasa hivi, ni pengine haujaajiriwa,
You are unemployed, challenges at work or in your business, and you want to give up.
changamoto kwenye biashara au kwenye kazi, na unahitaji kukata tamaa.
Don't forget this word.
Usisahau hili neno,
Remember yourself, remind yourself of this word,
jikumbushe mwenyewe hili neno
that God has plans about your life.
kwamba Mungu ana mipango kuhusiana na maisha yako,
But in order for these plans to come real,
lakini ili mpango uwe kweli,
you have to fight for them.
unapaswa uzipambanie.
Come to the church today in one of our services
Njoo kanisani leo katika moja ya ibada yetu,
to come and demand the plans of God about our life.
na uje udai ahadi za Mungu kuhusiana na maisha yako.
God says it's not to do evil.
Mungu amesema siku mabaya.
God doesn't do evil.
Mungu hafanyi uovu,
He does good. He doesn't do evil.
hafanyi maovu.
So you have to fight and only accept what comes from God, which is good.
Kwa hiyo unapaswa upambane na kukubali kile ambacho kinachotoka kwa Mungu ambacho ni chema.
Evil is from the devil. You have to fight against it.
Uovu ni kutoka kwa shetani, unapaswa upambane dhidi ya hilo.
Those rejections,
Yale makatalio, kukataliwa, kushindwa, sawa?
those failures. All right? So now we are going to pray for the workers.
Let us have a moment of prayer.
My God, in the name of Jesus, I stretch out my hands to these people, my Lord. Perhaps some they had forgotten about your promises. That's why they have given up in the situation they are facing, in their different spheres of work. My Lord, bless the water they are holding in their hands. When they drink from this water, give them the strength to believe, to trust that your word is real. And if they put it into practice, they will see, my Lord, the result of it. For the honor and for the glory of your name, I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Drink your water and be strong right now.
Kunywa maji yako na uwe na nguvu sasa hivi.
Let your faith be renewed.
Imani yako ifanywe upya.
Look at me. Let your faith be renewed, be strengthened right now.
Imani yako itiwe na nguvu, ifanywe upya sasa hivi.
That feeling of giving up, let it disappear from you right now.
Ile hisia ya kukata tamaa itoke kwako sasa hivi,
And may you be filled with faith.
na ujazwe na imani.
The spirit of faith comes upon you
Roho ya imani aje juu yako na utashinda.
and you will overcome. Tomorrow we are back with another episode.
Kesho tunarudi na sehemu nyingine.
Be in faith. May God bless you. Bye-bye.
Kuwa katika imani. Mungu akubariki. Kwa heri.
Msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.
And this is Workers' Prayer.